Kuna hii hapa clip ambayo inasambaa kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Rayvanny usiku wa kuamkia leo, kwa maana usiku wa tuzo za Grammy, akiwa na vibe kwenye moja kati ya performance ambayo ilikuwa inafanywa pale stejini. So Rayvanny ameonekana akiwa kwenye siti za mbele kabisa za VIP pale akiwa ana vibe na vitu kama hivyo, uso bana. So ni moja kati ya clip ambayo inatembea sasa hivi hasa kibongo bongo, watu wakiappreciate kile kitu ambacho ama zile movement ambazo mwanetu Vanny Boy anazifanya, au sio bana? So Fahyvanny pia ambaye ni baby mama wa Rayvanny hajaacha ipite hivi hivi, ameandika ujumbe fulani wa hisia sana kwa hiki ambacho Rayvanny amekifanya, japo tu kwenda kushuhudia mchakato mzima. Of course kuna kitu ambacho unajifunza na vitu kama hivyo, unafahamu huyu ni msanii ambaye ako na future kubwa, so mbele mbele huko huenda akafanya makubwa kutokana tu na kuhudhuria kwenye matamasha kama haya, unapata exposure and then unapata connection na vitu kama hivyo, au sio? So Fahyvanny kupitia Instagram ameandika, Mungu azidi kukuzidishia na huo uwe mwanzo wa safari yako mpya, maana kufika hapo Grammy sio kitu kidogo. Mume wangu, I trust in you, na ninakuombea pia, kama hatujapata leo basi tutapata kesho, na kama hatujapata kesho basi tutapata kesho kutwa, but what I know we gonna take it one day, au sio? Akaweka emoji za love alafu akaandika super proud of you, akamtagi Rayvanny, au sio bana? Ni ujumbe fulani hivi ambao unajua tuko kwenye mwezi wa Valentine, Hata mpenzi wako pia akikuandikia ujumbe kama wapa, anaamini kupitia kwenye future yenu, basi unaweza ukajisikia kwa namna moja ama nyingine vizuri na ikakupa ile vibe ya kuzidi kuipambania future yenu, au sio? So of course Rayvanny ni kati ya wasanii ambao wamekuwa kuna movement za international amekuwa akizifanya. Utakumbuka pia mwaka 2023 amefanya makubwa, au sio bwana? Lakini pia utaikumbuka remix yake ya Mama Tetema pia ilivyompa performance nyingi hasa Mambele, na unafahamu pia yuko na tour yake sasa hivi huko Ulaya, au sio? So comment zimekuwa kibao sana kwa sababu hii imekuwa kama ni exclusive, watu wengi hawakujua kama Vanny Boy alikuwepo hapa, of course on stage kabisa. Na hii hapa clip imetoka live kabisa kupitia kwenye TV ambayo ilikuwa inarusha wapo mchakato na Vanny Boy kuonekana pale mbele, au vipi? So hivyo hizi hapa ni movement ambazo zinafanywa na Rayvanny. Unaweza ukatuambia kwenye comment kwa movement hizi ambazo jamaa anazipiga. Of course for me it's a big step kuhudhuria tu pale na kuangalia mchakato mzima unavyokwenda, au sio? So nimekuletea hii hapa ya Vanny Boy kwenye Grammy. Tuambie kwenye comment kwa hizi hapa movement ambazo mwenetu anazipiga, wewe una mtazamo gani?
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.